Wewe ndiwe Baba yetu, asante kwa neema yako asubuhi ya leo. Asante kwa kibali ambacho umetupatia. Libarikiwe jina lako takatifu. Asante kwa wakati huu na majira haya. Tunakuomba tena Bwana ukazungumze nasi, ukaendelee Bwana kutufunulia kwa utukufu wako mkubwa sana kama ambavyo umefanya na mara zingine. Baba, tunakuomba ukafanya zaidi sana leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yetu, Mungu wetu mwaminifu, mwenye nguvu, tunakutumaini na kukutegemea katika jina la Yesu Kristo uliye mtakatifu sana. Amen. Praise Jesus, brothers and sisters. We thank you God for this time. Welcome again, a new week. Hallelujah. Today, this morning, this is a Monday. Let's continue. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na ujumbe ambao Bwana ametupatia kwamba watu maalum wanapaswa kuishi kimaalum, sio kienyeji, sio hivi hivi. Na moja kati ya mambo ambayo Roho Mtakatifu amesisitiza sana ni habari ya kulinda sana ufahamu. Yaani kabla hujaulinda vizuri, yaani kabla hujaulinda moyo wako, hiyo prevention anzia kwenye ufahamu wako, kwa maana ya mfumo wa utambuzi. Mungu akupe neema sana sana, kwa sababu tunajua akili ama ufahamu una combine vitu vitatu. Nilishazungumza vitu viwili vikubwa, nikasema ni mfumo wa ufahamu pamoja na moyo. Hiyo ndio akili, huo ndio ufahamu, ndio akili. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini linda sana hii mfumo wa utambuzi, kwa sababu adui anaanzia hapo kuoccupy moyo, ili apate nafasi ya kuchukua na kuuteka moyo, anaanzia hapa kwenye mfumo wa utambuzi, kwa maana ya ubongo na vinginevyo. Yesu na atusaidie sana. Sasa ni muhimu sana kajua kwamba adui anaanzia hapo kuuteka. Kwa hivyo ndio maana wakati akina Daniel walipotakiwa wakasimame kwa mfalme ili ule umaalumu wao uondolewe, sikia, ili ule umaalumu wao uondolewe na wawe vyombo vinavyofaa kwa Mungu wa Kikaldayo. Mambo mawili makubwa yalikuwa yanafanyika au yaliagizwa yafanyike. Jambo la kwanza, waliagizwa, Ashpenazi aliagizwa awafundishe lugha ya Kikaldayo pamoja na elimu ya Wakaldayo. Kwa nini? Ni nini hii? Nikasema ni kuondoa Uebrania ndani yao, ni kuondoa ile Jewish ndani yao, kuondoa ule Uyahudi, ule Uebrania ndani yao, kuondoa ile neema ya Mungu wa kweli ndani yao. Maana ile neema ya Mungu wa kweli ikishaondoka watakuwa Wakaldayo total, maana wanaishi chini ya lugha pamoja na elimu ya Kikaldayo. Itaanzia hapo na baadaye hata kuabudu miungu itakuwa ni kawaida. Lakini tazama jambo moja ambalo linatokea hapa zuri sana. Angalia jambo la pili ambalo waliagizwa baada ya kufundishwa kwamba wakishafundishwa hii lugha ya Wakaldayo na elimu yao, jambo la pili, wawe wanakula chakula cha kwa mfalme, kwa sababu mfalme aliamini chakula chake ndicho kitakuwa bora, kinawafaa hao, ndio kiko bora, kinawafaa hao, ili waweze kupendeza machoni pake. But shika hii nia ya rohoni ilikuwa ni kwamba chakula chake ndio kinatoka kwenye kina ile nguvu ya Kikaldayo kamili kamili. Kwa hiyo hii itaenda kuharibu, kukamilisha uharibifu ndani yao kirahisi sana. Yesu na atusaidie sana. Lakini kuna jambo moja liko hapa, tusome kuanzia mstari wa 6 leo na kuendelea, sura ya kwanza ya Daniel. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria, watu wanne hawa. Mkuu wa matowashi akawapa majina. Unasikia, akawapa majina. Tutaendelea kuona kule mbele, utajua nini maana yake. Angalia, Danieli alimuita Daniel Belteshaza, Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaka, na Azaria akamwita Abednego. Sasa kuna wale watu ambao mtoto wangu nampa jina zuri la kiroho Abednego, Abednego, nampa jina zuri la kiroho Meshaki. Haya ni majina ya Kikaldayo, ni majina ya Kikaldayo. Na kuna mistari pale mbele inasema kwa kufuata miungu. Yaani haya majina yalitolewa kwa kufuata miungu ya nini? Ya Wakaldayo. So kama umependezwa na majina na maisha mazuri ya Mishaeli, basi muite ya Meshaki, basi muite Mishaeli. Umependezwa na maisha mazuri ya Abednego, muite Azaria. Umependezwa na maisha mazuri ya Shadraka au Shadrak, muite Hanania. Yesu asaidie sana. Haya ni majina ambayo hayakutokana au haya hizi maana zingine au majina mengine yalitokana na miungu ya Kikaldayo. Yesu na atusaidie sana. Jambo kubwa nataka uone hapa sio hilo sana sana. Mstari wa 7, mstari wa 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Hivi kuna mtu anaelewa? Tazama hapa jinsi ilivyo ya ajabu. Danieli, haleluya sana. Kama nilivyosema, watu maalum, yani hawachukulii hii ni fursa. Katika akili ya kawaida inadai hii ni fursa imetokea kwa sababu wamekuja kama watumwa, lakini wao wanapata nafasi ya kula na kuhudumiwa kifalme kama maprince. Lakini elewa, Danieli watu maalum, mioyo yao inakataa. Danieli alikuwa ni mtu maalum, amebeba umaalum ndani yake, amebeba Mungu wa kweli ndani yake. Mungu wa kweli yuko ndani yake, naye yuko ndani ya Mungu wa kweli. Kwa anaazimu moyoni mwake, anaposikia habari ya chakula cha mfalme anaona sio fursa, sio chakula hiki, huu ni unajisi. Kwa sababu hiyo anamwambia hapana, sitajitia unajisi kwa chakula. Si kama unaelewa? Yaani anaona hii sio fursa, huu ni unajisi. Sikieni wapendwa, kuna wakati unaweza ukapata fursa nzuri, nafasi nzuri ya kazi, lakini ukashangaa Mungu anakuambia usiende kufanya. Yesu na atusaidie sana. Kwa nini? Mungu anaona ndani ya kwamba, anaona nyuma ya pazia, hii kazi itakutia unajisi, itakuharibu. Yesu na atusaidie. Wakati fulani 20, yes, ilikuwa 2008, iliwahi kutokea nafasi fulani ya kikazi, ya kwenda mahali fulani kikazi, na ilikuwa ni nafasi nzuri sana. Wakati huo nilikuwa nalipwa mshahara wa ajabu sana, sitaki kusema hapo utacheka. Yaani wa ajabu sana. Mshahara wa ajabu sana. Kwa hiyo nalipwa kiasi kidogo mno. Halafu napata nafasi ya kutengeneza kutoka hapo nikatengeneze kwa mwezi kama 400,000 kwa ile miaka haikuwa hela ndogo, haikuwa hela ndogo hiyo. Kutengeneza kama 400,000 hivi na karibu na nusu kwa mwezi. Ni fursa imetokea, ni nafasi imetokea. Sikia, fedha mara 5 ya ile ambayo nilikuwa nalipwa, zaidi ya mara 5 ile nilikuwa nalipwa kwa mwezi. Niko huko. Sasa ile fursa imekuja, natakiwa niende nikafanye ile kazi, na imekuja straight kwangu. Lakini sasa Roho Mtakatifu ndani yangu ananiambia kama ukienda unaharibika kiroho, unaharibika na hautabaki. Nikamwambia huyo ndugu aliniambia nafasi, nikamwambia nisamehe tafadhali, siwezi kwenda. Nikamwambia siwezi kwenda. Ndio, kwa nini bwana? Nikamwambia siwezi kwenda. Ndani yangu nasikia kabisa kwamba ukienda unaharibika kiroho na unakufa, utaendelea tena. Sasa cha ajabu kilichokuja kutokea ni ukweli. Ni ukweli. Baada ya muda ile fursa yani imekuja hivyo kwa sababu nimekataa kwenda, ikaenda kwa mtu mwingine na ile mtu akaenda kweli. Na vile ambavyo tunazungumza mpaka sasa, hiyo nafasi ilimharibu kabisa kabisa kabisa. Yaani naposema kabisa ni kuharibika kabisa. Yesu na atusaidie sana. Ikatokea hivyo. Lakini angalia jambo moja hapa, nataka ushike. Mungu ni wa ajabu sana. Ile ile nafasi, the same position, the same same position and the same company. Ile nafasi inanirudia tena 2010 inanirudia tena ile ile nafasi. Bwana, unatakiwa. Nikamuuliza Roho Mtakatifu niambie sasa, will you be with me? Akaniambia yes, and go and I will show you. Hallelujah. Nitakuonyesha ya kwamba niko pamoja na wewe. Nilipoenda, mambo yaliyofanyika yalikuwa ajabu sana. Ya ajabu sana.
Yaani haikuwa tu kazi, ilikuwa ni kusudi la Kristo. Haleluya sana. So ni muhimu sana ukajua sio kila jambo jema linakuja kwako kama fursa. Ukaona mengine ni ya kunajisi utu wako, mengine ni ya kunajisi moyo wako, mengine ni ya kuharibu maisha yako ya rohoni. Yesu anatusaidia sana. Nilichotaka uone hapa ni kwamba Daniel hachukulii kama fursa. Yeye anachukulia ni sehemu ya kunajisika. Hili ni eneo la kunajisika na kuharibika. So haiwezekani, sikubali. Atusaidie Mwokozi, Bwana mwamba na Mwokozi wetu. Saidie Mwokozi Yesu. Yesu asifiwe. So ni muhimu sana hii. Yaani tukaelewa vizuri. Bwana Yesu na asifiwe. Mstari wa 9. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Sio mwanadamu. Sio kusisitiza kwa mwanadamu, no. Mungu akamjalia Danieli kupata kibali. Kwa nini? Ule umaalum, kwa kuwa ameazimia kulinda ule umaalum, kwa kuwa ameazimia kumlindia Yesu heshima, kumlindia Mungu wa kweli heshima. Biblia inasema Mungu akampa kibali asiharibiwe. Ule unajisi usimpate. Biblia inasema Mungu akampatia kibali. Alipompatia kibali akakubalika asitumie. Haleluya sana. Asitumie kile chakula yeye pamoja na wenzake. Yesu atusaidie sana. Angalia mstari wa 10. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme, aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatirisha kichwa changu mbele ya mfalme. Maanake atakatwa kichwa huyu jamaa ameenda kinyume na maagizo ya mfalme. Ilikuwa mnaga maelezo ni kufa. Ndipo Daniel akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria, tafadhali, tafadhali tunakuomba, tumekubali kabisa ni hatari kwako, but what we know, our God is so faithful, hata acha uone kwa sababu sisi tumeamua kuilinda heshima. No, kwa sababu tumeamua kuilinda heshima yake, kwa sababu tumeamua kumheshimu na kuishi maisha matakatifu, hataki kujitia unajisi. Yeye atakutetea, wala usiogope. Tafadhali wewe tupatie tu majaribio. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tupatie tu majaribio. Haleluya sana sana. Anamwambia tafadhali tujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri utakavyoona. Haleluya sana sana. Haleluya sana sana. Hebu imagine hii tofauti iliyoko hapa. Daniel na Hanania na Azaria na Mishaeli wanapata kibali hapa mbele za yule mkuu wa matowashi. Anapata kibali yule towashi aliyewekwa, anapata kibali, wanapata kibali wao kwamba wajaribiwe kwa hizo siku 10. Yesu atusaidie sana. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao na ya chakula, posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Haleluya sana jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine watu wanagonga vitu vya ikulu. Fikiria, watu wanagonga vitu vya ikulu, my brother. Unaelewa? Watu wanagonga vitu vya ikulu, alafu wanakula vitu vya ikulu, na hao majamaa wanakula vyakula vya kifungwa, wanakula mtama na maji peke yake, mtama na maji wanakula, alafu wengine wanakula vyakula vya ikulu, wanakunywa vinywaji vya ikulu, wanakula vizuri sana. Halafu wanapokuja kutazamwa, wakiangaliwa, wanaogonga mtama na maji wamependeza kuliko wanaokula nyama. Orakapashakata rekepo. Huyo ndiye Mungu wa kweli. Unapoamua kumheshimisha Bwana, atakutetea katika mazingira ambayo yanakataa. Yeye anajua namna Kupigania mahali ambako haukuwa inaonekana kabisa haitawezekana, oh, kwako itawezekana, maana umeamua kuilinda heshima ya Bwana, umeamua kumlindia Yesu heshima. Oh, naye atakuheshimisha. Oh, ukimlindia heshima naye atakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, acha kujichanganya ati kwa sababu umeona kama ni fursa. No, oh, hiyo inakuharibu. Hapana, linda heshima ya Yesu, linda heshima ya Yesu kuliko mambo mengine yoyote. Haleluya, haleluya. Anajua namna atakavyokutetea. Asifiwe Mwokozi Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So unaona hapa jinsi ilivyokuwa. Yesu na atusaidie sana. Majamaa wanapendeza kuliko wale wanaokula nyama. Haleluya sana. Kuliko wale wanaokula vizuri. Wao wanapendeza, wanakula mtama na maji. Hebu imagine mtama na maji, si hata mtama na juisi, no, mtama na maji. Alafu wanapendeza kuliko wanaokula nyama. Hapa ndio mahali unapaswa ujue Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu. Tatizo, mlindie heshima. Sikia, mlindie heshima. Wacha kujichanganya eti kwa sababu kuna mahali. Hapana, hapana, usijichanganye. Linda heshima ya Yesu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ilinde heshima ya Yesu. Atusaidie Mwokozi Yesu. So mstari wa 17, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto, katika maono yote na ndoto. Anasema hata mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme kuwaagizia mkuu, kuwaingiza mkuu wa matowashi, akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kanda rabasha. Oh, kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Daniel huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili nataka uone hapa. Tazama, hawa ni watu ambao katika akili za kawaida hawana chochote cha zaidi, hawana cheo. Hawa watu hawajaenda vyuo vya wasihiri, hawajaenda. Lakini angalia, Biblia inasema walikuwa na hekima kuliko wengine wote, hakuna aliyefanana nao. Kwa sababu gani? Wao walikuwa ni watu maalum na wameamua kulinda umaalumu wao. Wamebeba kitu cha tofauti ndani yao. Wao ni kapu lilobeba dhahabu ndani yake. Yesu asifiwe. Ni kapu ambalo limebeba dhahabu ndani yake. Oh, inawezekana ni kapu kabisa, lakini halitalindwa. Oh, hilo kapu litalindwa zaidi kuliko ile briefcase ambayo imebeba madawa ya kulevya. Hili limebeba dhahabu, ni kapu la kawaida, litalindwa kuliko ile briefcase ambayo imebeba hela za kawaida, kwa sababu thamani ya hili kapu lilobeba dhahabu ni kapu, ni kweli, lakini limebeba vitu vya thamani zaidi. Yesu na asifiwe, litalindwa zaidi. Tusaidie Mwokozi Yesu. Haijalishi aina ya muonekano ulionao, haijalishi aina ya muonekano ulionao au kiwango chochote kile cha elimu, wewe unachopaswa kulinda, linda ule umaalumu wako ndani yako. Linda ule umaalumu ambao Mungu amekuwekea ndani yako. Linda sana kusikia Mungu, linda sana kukaa na Mungu. Yaani kwambie, afadhali ukose vyeo vyote lakini ubaki na Kristo. Afadhali ukose kila kitu, afadhali ukose vyeo vyote kabisa viende mbali na wewe. Ndio, wacha wakuchukulie kama takataka, lakini wewe kitu utalinda, linda kusikia Mungu zaidi kuliko vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Our Father in heaven, this morning we thank you. Hallelujah. Thank you for this time again you gave us, oh Father. Father, we glorify your holy name just because you have been with us, oh Lord, every time. Hallelujah. And this time, Father, we are here before you, Father, asking for your mercy and your grace, oh Father, in the name of Jesus. Baba yangu, nimekuja kwako nikikuomba kwamba utusamehe kabisa mahali popote pale ambako Bwana inawezekana tumekukosea na kukutenda dhambi yoyote. Mfalme wa utukufu, tunakuomba ututakase tena Bwana katika asubuhi ya leo, tunakuomba msamaha, tunakuomba Bwana utusamehe kabisa katika Jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana, mwamba, Mwokozi na nguvu zetu.